Bwana, hii ni Mawengi TV inahakikisha kwamba inakusogezea update za matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Bongo, lakini pia Mamtoni Info, nikimaanisha habari za nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa mnyamwezi fulani hivi endapo utabonyeza alama ya kengele afu utaungana nami kuanzia mwanzo wa hiki ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Kwa siku ya jana, mtazamaji, ndio siku ambayo Mange Kimambi aliweza kuvujisha voice note za Haji Manara akionekana akiwasema mabosi wake wakiwemo GSM, lakini pia akimsema mtu mzima wa mnyama, anamzungumzia mtu mzima Alikiba kwamba yeye kwenye live performance huwa ajui kuimba na huwa anabana pua. Wakati huo huo akitupa misifa kibao kwa huyu Simba la Masimba Dangote, nikimzungumzia Diamond Platnumz kwamba yeye ndo huwa anaua sana kwenye mambo ya live performance na vitu kama hivyo. Of course Alikiba mapokezi yake yalikuwa mabaya kweli kweli kufuatia kile ambacho alizungumza Haji Manara, na jana aliweza kuchafua huko katika mitandao ya kijamii akaposti wimbo fulani hivi ukiongelea mambo ya dume suruali na vitu kama hivyo. Na kwa upande wa pili Zailisa akaweza kumposti Alikiba. Watu wakawa kama vile hawaelewi fulani hivi, huyu kamsema mwenzie, huyu kaposti huyu na vitu kama hivyo. Kufuatia tukio lile, waandishi wa habari waliweza kumhoji Dotto Magari, na of course Dotto Magari kwa namna alivyokuwa anazungumza unaona kabisa hajapendezwa na kile ambacho kilifanyika, na aliweza kusema hivi kwamba Mange Kimambi na yeye kuna siku atamrudia, lakini pia awe huru kabisa kuposti chochote ambacho ataletewa na watu whatever, yani ajisikie tu salama kwamba aposti yeye Dotto Magari ajali wala haogopi chochote. Lakini akasema kwamba hii dunia ni dunia tu, tunapita wote, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo kama ya kufanyiana fitina na vitu kama hivyo sio mazuri. Of course Dotto Magari aliongea kwa hisia kali sana. Sasa kwa siku hii leo imeonekana bado Dotto Magari anamwazia sana huyu Haji Manara, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ambayo ikionyesha Zailisa na Haji Manara wakiwa pamoja kwenye picha ya pamoja. Na katika picha hii akaandika yafuatayo Dotto Magari: mzee wangu punguza wema, binadamu hawana kumbukumbu, na kisha akamtagi Haji Manara. Kwa hiyo ni wazi kuwa Dotto Magari yupo katika upande wa Haji Manara na anamuonea huruma kweli kweli kufuatia kile ambacho kimetokea. Hata wewe mtazamaji, endapo litakutokea jambo kama hili, tunajua kwenye maisha ya kawaida watu huwa tunapenda kuzungumza hiki mara kile, umemsema huyu, umemsema vile, as long as haijakamilika bana, huwa kuna mambo kama hayo. Sasa ikakutokea wewe endapo umekuwa unamsema mtu afu kumbe yule mtu alikuwa anakurekodi, afu baadaye akafikisha public zile voice note zako ambazo ulikuwa unamsema muhusika. How do you feel kwa upande wako? Hii ni Mawengi TV na mimi ni Diana Masai.